We mkulima kama mkulima wabakia na nguvu kuzipoteza ovyo na maumivu makali, mwisho wake ukaumwa ni njaa kali. Na sisi twapanda na kwa kutegemea kuvuna ili tupate chakula na watoto majumbani. Sasa hili mheshimiwa amehitaka utoe kauli rasmi, yasikika kauli yako mpaka huko ukubwani ukaseme Baraza la Wawakilishi. Bonde hili kwa niaba ya wanawake hatutaki uchunga wa aina yoyote kipindi cha kulima mazao yetu. Twaomba hilo tupitishiwe, watuumiza vibaya sana. Mtuangalie mazingira ambao kwa muda twapitao ni mkubwa sana, maana upime masafa tunayokuja. Mtu akiwa na kimyake 5 hakitumii ndani ya nyumba kwa hana chumvi hathubutu inunua. Hatuwezi tena kwenda, sote tuumia miguu. Twasema tusubiri tupate usafiri, mtu apate aje atengeneze. Mwisho wa siku yale maumivu ya kile kipesa afanyacho nacho pia ni Kwa hivyo hili mheshimiwa nasisitiza useme Baraza la Wawakilishi, wanawake mutupe kipaumbele, twaumia kwa kilimo, twachezea majembe.
Tumekuelewa, tumekuelewa. Tumeshakuelewa
Wababa hawatupi ushirikiano, wao wenda baharini kwa kutafuta hicho hicho chakula. Sasa sie wanawake twalima nasi ili twawasaidia kina baba ili tupate tulee watoto wetu vizuri. Wa mifugo ambao kwa ni wachunga wa ng'ombe, jamaa watuumiza moyo wetu jamani, waturudisha nyuma kimaendeleo. Asanteni sana.
Kwa maelekezo ya mheshimiwa ni kuwa kama tuzivumbue kwa pamoja, wataalamu wetu wakija sote watuelekeze kwa pamoja, jamaa leo waje wakulima sehemu fulani waelekeze hivi. Kama mimi nitavumbua mwezi wa Ramadhani umalizike, mwenzangu asema mimi sienda, yatakuja yale ambayo kwamba tunaambiwa kama hatutokuwa sambamba. Asia sie twapalia twavuna, yeye apalia, sijui huyo mlishaji atapata uhuru wa kutulishia hivyo tena.
kwamba wanakulima wa jimbo la Micheweni wamekuwa nguvu zao zikidhoofishwa na wafugaji wachache ambao hawafuati misingi ya ufugaji bora na hatimaye wanakuja kuharibu mazao ya wakulima. Tutakawapata masheha, mtusaidie, mtusaidie kuwaongoza wananchi wetu, kuwapeleka kwenye vyombo vinavyohusika na sheria na usimamizi wa jambo hili. Vinginevyo, ikiwa hatupati ushirikiano katika eneo hili, msinilaumu mimi wala msimkalaumu sheha wala mkalaumu jeshi la polisi. Na mna tabia, lazima tuambiane ukweli. Muhali kachukua nafasi kubwa kuliko halisia.